Vita ya nini kanisani kati ya wewe pasta na mwalimu wa kanisa? Vita ya nini kanisani kati ya wewe mwimbaji na pasta? Vita ya nini kanisani kati ya ninyi viongozi wa makanisa kanisani mwa Kristo? Vita ya nini? Okokeni mumjue Yesu munemfuata. Yesu Kristo si wa mbinguni munamfuata. Mko na Yesu wenu munemfuata. Si Yesu wa mbinguni ambaye namsoma katika Biblia hii. Yesu Kristo ambaye mnamsoma katika kitabu, si ndiye Yesu mnamfuata. Mko na Yesu wenu. Lakini tuko hapa sisi watoto wadogo kuambia badilikeni, geukeni, mumjue Yesu mwenye mfuata. Acheni vita kanisani. Wacha vita madhabahuni, utakufa. Kwanza wewe ni nani? Nakuuliza, wewe ni nani ndani ya kanisa, ndani ya mwili wa Kristo? Wewe ni mavumbi, wewe ni bure. Hata ukihamia kanisa itaendelea. Hata ukiacha kuimba kanisa itasonga mbele. We pastor, hata uache kufanya upasta wako hapo, kanisa litasonga mbele. By the way, unahubiri nini wakati roho yako inajaa chuki? Unahubiri nini wakati roho yako inajaa fitina, magomvi, malalamiko, kupigana washirika, kupigana wahubiri wenzako? Pole sana, mtapigwa. Siku ya mwisho inakuja, Yesu anakuja. Jesus is coming very soon. Jesus revient bientôt. Na mtakutana na yeye jaji mkuu. Sijui mtamwambiaje siku hiyo. Hamtampa rushwa. Hamtamuonesha ati sijui certificate za theology, sijui ati hamtamuonesha Mungu hizo vitu whatever. Hizo suti zenu ati hizo suti nzuri nzuri, sijui Kiingereza rakashaka ya ndarabasha. Hamtamwambia Mungu hizo vitu. Bwana Mungu ataona mioyo yenu, je, imetakaswa? Bible inasema Matthew, kitabu cha Mathayo chapter 5 verse 8. Bible inasema hivi, heri wenye mioyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yesu hajasema heri apostle. Yesu hajasema heri mchungaji, heri bishop, heri reverend. Yesu amesema heri wenye mioyo safi. Ukiwa na moyo safi, na cha ajabu hawajataja jina. Ulisikia anasema heri mtu fulani mwenye moyo safi. Yaani wanadamu wote akiwa na moyo safi atamuona Mungu. Kwa hivyo usiende hapo jipe moyo ati kwa sababu una big church, una madhabahu, ati umepewa altar. Hebu nikuoneshe, ona kama mimi hapa. Ona kitu kama hii. Umepewa kitu kama hii hapa kanisani, umepewa vitu kama hivi kanisani. Sasa unataka kuona kwamba wewe ni wa maajabu. Hakuna, hakuna, ni bure, ni bure. Usilogwe na shetani asikudanganye. Mungu akusaidie sana.